Nimeoa na nikikwambia nimeoa mwanamke 5 years na sijawahi lala na yeye, unaweza fikiria mimi na joke. Niambia mimi vile unaniona hivi, mimi ni virgin. Nikamwambia uko virgin? Nikamwambia na kupata wasichana hii Kenya ama hii dunia msichana virgin ni ngumu. Na wewe ni virgin. Nikasema hey, aki thank to God.
Mungu amekuonekania umepata virgin.
Ameniangushia. Hii naye ameniangushia. Hata nilishindwa kuelezea wazazi wangu. Kwa sababu hakuna hata sikumguza. Alikataa tena, alikataa hiyo virginity si break, alikataa. Sasa nilikaa tu na hiyo honeymoon yote. Tukatoka, hata nilishindwa kuambia wazazi wangu ati huyo msichana hata sijamguza. Nilishindwa.
Hello hello guys, mazwala kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya guys. Unajua kuna fana nilipigia simu mwanzo akaniambia kuna shida. Akaniambia Msafiree bana uko wapi, nataka nikuje unisaidie ama ukuje mahali niko kama utaweza, si ndio? So bro ukanitumia location nikakwambia lazima nifike mpaka mahali huko. But sasa before that kuna mambo ulikuwa umeniambia kidogo juu umetoka US like 5 days ago. Kuna mambo ile ukachunguza ukapata mambo haiko sawa nini nini, unaelewa? So nimefika na ulikuwa unadhani sitafika. Unajua ile time ulikuwa unaongea kwa simu ulikuwa unadhani oh sitafika, but nikakwambia nitumie location, unaelewa? So mimi nimefika, nataka unieleze story ni gani na umejipangaje nini na nini kila kitu, tuone kama tunaweza saidiana, si ndio? So kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles.
Unaitwa Charles.
Yeah.
Oh.
Uko aje?
Niko fit bro.
Hata mimi niko poa. Bana nimeshukuru kukuona. Nimekuona Msafiree bana, una inspire wasee huko YouTube. Na nimekuwatch for long. Nimeona kazi unafanya. Bana ni kazi poa sana.
Asante bro.
Bana unafanya kazi fiti.
Lazima tusaidiane bana, si ndio?
So kusaidiana ni lazima. Kusaidiana ni lazima juu naona wasee bana hii kitu ni real, unawasaidia na inakuwa imebaki hivyo. So nimeingia hii Kenya like 5 days ago na nikasema niingie kwangu. But nikasema nikutafute kwanza tupige story kiasi.
Kabisa, si ndio?
Yeah.
Sasa nimefika niko hapa hivi.
Hata nimeshukuru. Aki mimi nilifikiria tu ni kama itakuwa joke. We kuja, but nimeshtuka sana kuona umefika.
Si nilikwambia bro lazima nitafika bana.
Walai wengi wanasema na watokei. Inakuwa tu ni kama ni mchezo. But we nilikwambia tu hivi, nikakwambia Msafiree bana, sinataka tukutane. Ukaniambia location, nikamwambia tukutane mahali fulani. Ndio mimi pia nikasema angalau nikutafute. Juu nakusikia tu na kuona tu. Sasa nikasema leo nisimame na wewe angalau tuongee kidogo. Yeah.
So unaniwatching ukiwa US ama?
Nikiwa US. Yaani nimekuwatch mara mingi nikiwa US.
Oh.
Yeah, mimi ni fan wako mkubwa sana. Kila siku. Bora umeweka. Mimi nimeona.
Lazima uwatch.
Lazima.
Wewe ni royal fan.
Mimi sibahatishi ba. Mimi nimekushika hivi. Bora umeweka, mimi ndio wa kwanza.
Lazima uwatch.
Kabisa.
Kabisa bro.
Yeah.
Shukrani kwa hiyo support bro.
Unasaidia. Si uongo.
Kabisa.
Yeah, sasa ndio mimi pia nimesema nikamwii Kenya kwa sababu nimekuja kushughulikia familia yangu kidogo. Sasa ndio nimeingia hii Kenya like 5 days ago.
Oh, na mbona ile time ulikuja airport huku niambia nikukujia airport pale na kama bibi angekuwa hapo tuone mambo ama?
Hapana. Nilikuja nikijua chenye kinanileta haitaleta shida.
Oh.
Sasa ndio nikaamua nikuje tu mwenyewe ni handle. But haikuingiana.
Oh, bado haikuingiana.
Ilikataa.
So ulikuwa umekuja kwanza kuconfirm ndio nitafute.
Nilikuwa tu sure. Mimi upande wangu nilikuwa sure.
Oh. Ulikuwa sure mambo itakuwa best.
Yeah. But sasa kufika, maneno imekataa. Yeah, imekataa. Ndio kwa sababu nimekutafuta. Nimekutafuta nikasema nataka nimetoka tu, by the way nimetoka kwa nyumba. Nikasema mimi naenda ushago.
Ushago kwa nani? Kwenu ama?
Kwetu.
O kwenu.
Yeah, bro mimi niko na shida.
Shida ya pesa ama ni shida gani pale?
Bro usinione hivi ati sina pesa. Niko na pesa. Hata si umeona gari nimekuja nayo.
Nimeona gari ni kali pale, nimeona gari.
Bro, niko na gari, niko na pesa. Pesa tusiongelelee. Shida niko nayo hata inashinda hiyo pesa. Pesa haiwezi maliza ile shida napitia. Bro, niko na shida, sio siri. Ukiniona hivi unaweza fikiria mimi si mwanaume. Unaweza niona mtu anaweza sema mimi si mwanaume. Lakini mimi ni mwanaume bro, mimi ni mwanaume.
Mbona unasema mtu akikuona sio
Nikuulize bro, sichukulie kama joke. Umeoa wewe, uko na bibi bro.
Endelea tu bro.
So bana mimi unaweza fikiria ni fun, lakini nimeoa. Lakini napitia shida mingi sana. Hata sijui nifanye aje, napitia bro, napitia. Ndio nione nimekutafuta hivi. Kazi unafanya yako inaenda sure. Ndio umeona nimekutafuta wewe. Ya, nimekutafuta tu kwa sababu najua shida napitia hii haiwezi kukushinda. Haiwezi kushinda bro. So Msafiree, ndio sababu umeona nimetafuta hii chance. Nimetoka US nimeingia, Nikatafuta location ili tuongee. Yeah.
Sawa bro, naona pia ni vizuri venye umesema pesa sio shida, na umesema shida yenye uko nayo pesa haiwezi maliza, si ndio?
Hiyo ni kweli.
So kwani ni shida, hebu tuguzie kidogo basi tujue kashida ni kagani hapo kidogo.
Bro, mimi niko na shida. Na hii shida niko nayo, vile nimekuambia tu, pesa haiwezi maliza shida niko nayo hii. Na nimejenga, niko na nyumba hii Nairobi, ushago pia nimejenga nyumba. So ndio imefanya nimekutafuta.
Nimeona pia uko na gari smart sana.
Gari ni, si moja, si moja. Gari niko nazo.
So ni kama hii USA wenye ulikuwa huko mshahara ilikuwa mzuri.
Ah bana, huko napata do mzuri, kila kitu. Yani pesa napata huko yenye nimeinvest huku imenitosha kukula paka na wajukuu.
Oho,
Ah bana, nimewekeza, si siri.
Haina noma, bro.
Nimewekeza bro.
So shida ni gani?
Bana bro, napitia vile unaniona hivi. Nimeoa na nikikwambia nimeoa mwanamke 5 years na sijawahi lala na yeye, unaweza fikiria mimi na joke.
Umeoa bibi na hujailala na yeye?
Bana bro, nimeoa, niko na bibi wangu, nimekaa na yeye for 5 years na sijawahi lala na yeye. Si joke bro.
Kwani anakunyima ama what's happening?
Unaona huyu msichana wakati nilitaka kumuoa akanikataza, akaniambia, "Hey bana, hatuwezi fanya chochote, hatuwezi anzia mahali popote kama hatujawed." Ai, nikasema, nikamuuliza.
So, wewe ulimpata aje huyo dem? Mlikuwa mna date kwanza ndio mkaoana ama what happened?
Unaona huu dem nilimtag tu na nikamwambia, "Hey, tunaweza kutana." Akaniambia kutana sio issue. Sasa nikamwambia okay, ndio tumekutana. Sasa unasema aje? Akaniambia mimi vile unaniona hivi, mimi ni virgin. Nikamwambia uko virgin? Nikamwambia na kupata wasichana hii Kenya ama hii dunia, msichana virgin ni ngumu. Na wewe ni virgin. Nikasema hey, aki thank to God.
Mungu amekuonekania umepata virgin.
Ameniangushia. Hii naye ameniangushia. Ai, nikafurahi, nikampenda. Na si ati ni kitu mwenye nabahatisha. Nikampenda, nikamwambia, "Sasa venye wewe ni virgin, nitajuaje wewe ni virgin?" Juu watu ni wakora. Nilimuuliza nitajuaje wewe ni virgin? Akaniambia sasa huwezi jua mimi ni virgin kama hatujawed. Nikasema ai, na sasa sio ni ngumu ba. Nikamwambia sasa tutafanya aje? Akaniambia hapana. Lazima tuwed ndio ujue kama mimi ni virgin.
Ndio sasa umbreak virginity.
Yeah. Sikukataa juu nilikuwa nampenda na pesa niko nayo. Si nikashughulikia, nikapeleka mahari kwao. Nikawed. Wakati nilienda na huyu mrembo honeymoon. Kusema kweli yenye ilifanyika pale honeymoon. Hata nilishindwa kuelezea wazazi wangu kwa sababu hakuna hata sikumguza. Alikataa tena, alikataa hiyo virginity si break, alikataa. Sasa nilikaa tu na hiyo honeymoon yote, tukatoka, hata nilishindwa kuambia wazazi wangu ati huyo msichana hata sijamguza. Nilishindwa.
Na ukimwoa wazazi wako, uliambia wazazi wako ati huyu demu ni virgin?
Asi niliwaambia juu ndio nimuoe, niliwaambia nimepata msichana virgin. Na unajua wazazi wanapenda msichana mwenye hajaguzwa. Sasa nikawaambia na wakafurahia. Sasa hata wakati nilienda na yeye honeymoon walijua tu huyo hapo wameweka mtoto. Hakuna kitu nilifanya.
Kabisa bro, hujaifanya?
Hakuna bro, usinifikirie mimi si mwanaume. Bro, mi ni mwanaume kamili. Na yani nimekuwa na dry spell muda mrefu. Na nikasema sasa mara hii nimeingia honeymoon na huyu mrembo, hakuna kulala. Bana bro, sikulala ndio, lakini hakuna kitu sikufanya. Nilishindwa kabisa, alikazia.
Sasa bro, sasa umeoa demu, umefanya harusi, hujailala na yeye. So what happened from there? Nini iliendelea from there after tena kukuambia sijui nini?
Sasa huyu mrembo venye aliniambia sasa hii honeymoon tumeimaliza hivyo. Sasa kulingana na shughuli ya kazi nini nini, ikabidi nirudi US. Sasa wakati niliingia US kanicall. Nikamwambia, "Hey babe, venye umenijengea hii mansion, hii nyumba hapa. Sasa familia yangu inahangaika huko. Si tusaidie tu basi nikae na masista zangu hawa wawili." Sikukataa juu ya ile upendo. Akasema pia yenyewe kushinda kae peke yake, majaribu ni mengi. Nikamwambia sawa, wachukue ukae nao. Amekaa nao, amekaa nao. Baada ya muda pia akanipigia tena simu akaniambia, "Hey babe, si mzee anateseka juu hawana mama. Story ya mama yake kuna venye hayuko. Sasa wanakaa tu na masista zake wawili na budake." Sasa akaniambia, mzee analia, tumemwacha peke yake nyumbani. Tunaweza kuja, anaweza kuja pia yeye akae hapa. Nikasema mumruhusu tu. Mruhusu akuje, hiyo nyumba ni kubwa.
Yeye akuja akae hapo, mimi nikikuja nitaona penye namjengea. Kwa sababu sasa niko na pesa. Sasa nikasema nikikuja nikirudi hii Kenya, mimi namjengea nyumba yake, aishi, aache kuhangaika huko. Sasa ndio nikawaweka hapo, akakaa hapo. Kila kitu mimi ndio nasimamia bro. Hakuna kitu yenye sitoi. Kila kitu mimi ndio nanunua pale. Kila kitu nimesimamia. Yaani maisha yao nimeiweka fiti.
So shida ni gani?
Ambia huyu mrembo, "Hey bana, ndio hii babe, nimerudi US. Na sasa una mpango gani? Kwa sababu ndio mimi nirudi Kenya inachukua mwaka. Sasa unanipangia nini?" Bana bro, ule msichana aliniambia ndio ni have kid na yeye, kwa sababu nilikuwa nimemwambia hii duration vile tunakaa hivi na nimeshamfanyia kila kitu, nikamwambia nataka kid. Akaniambia sasa haiwezekani mpaka mimi nitoke US juu hataki mimi nimpe ball, mimi nikae US na yeye akae hii Kenya bila mimi. Sasa akasema nitoke US nikuje niishi Kenya na yeye kama ndio nimpe ball. Bro, sikukataa.
Ndio umpe ball ama umbreak virgin ama ufanye zote?
Alitaka kwa sababu si ni virgin, ako tight. Sasa akaniambia nitoke US nikuje Kenya juu ni wife wangu na mimi nampenda. Nikamwambia aniruhusu ni break virginity angalau to have kid, hata nikikanga America angalau tuko na familia. Akanikataza, akaniambia haiwezekani mpaka mimi nihame US nikuje tukae na yeye Kenya hapa, ndio nikimbreak virginity tulee familia pamoja. Sikukataa bro, juu nampenda, nilikuwa nishamfanyia kila kitu. Nampenda. Si nikaamua kutoka US. Ndio nimekuambia nimetoka US 5 days ago. Sasa wakati Ah, huko sirudi.
So umetoka US sasa hutawahi rudi huko? Juu ya alikuwa amekuambia hivyo.
Eh, alikuwa ameniambia nirudi ili tuanze familia. Unaona?
So wewe kwa hiyo mtishie tunataka kumwacha ama nini?
Ah, huyu msichana nilimtambulisha kwa familia, nimempeleka kwa wazazi, tumewed, nimemjengea nyumba. Sasa imekuwa ngumu venye nitamwacha na nampenda. Sasa ndio sababu umeona nimekaa na yeye hii muda yote na venye nimerudi ndio nikakucall nikasema tuongee.
So ulirudi ukiwa na intentions gani?
I mean nilirudi na intention juu alikuwa ameniambia ni migrate nikuje Kenya ili ni break virginity alafu nikae hii Kenya tuanze familia. Yeah.
Sasa uliacha kazi USA, sasa utarudi?
Ah, sasa niliwacha kazi juu yake.
Utaishi aje hapa Kenya?
Ah, si nimeinvest bro.
Oh, sawa.
Nimeinvest. Yeah, nimeinvest huko.
So what happened after umefika?
Sasa venye nimefika pale kwa nyumba, ule mama bana amekataa.
Amekataa bado?
Amekataa, amekataa. Yaani ananizungusha tusimuelewi. Sasa bro, ndio uone nimekutafuta hivi. Nimepitia. Sasa Nimekaa na yeye 5 years bila kulala.
So umekaa 5 years.
Huwezi amini bro. Huwezi amini. Marriage for 5 years. Ananizungusha tu mara oh, nifanyie hii, nifanyie hii. To wed, tumewed. Oh, saidia hawa masista zangu nimewasaidia. Ndio hao wanakaa hapo kwa amani. Kila kitu nimempea, hakuna kitu yenye sijampea.
So ulikuwa unataka tufanye aje bro?
Bro, nimetaka unisaidie kwa sababu kuna venye simuamini. Naona ni kama basi kuna kitu ananificha. Maybe hayuko virgin ananizungusha tu, sijui. Ama maybe ako kwa relationship ingine mimi sijui.
So wewe hujai cheat uende kwa nje kutafuta demu?
Ah, bro, mimi siwezi. Nimekaa hiyo miaka yote.
So hiyo so kwa dry spell uko nako.
Ah, hiyo miaka yote nimekaa nayo. Juu yake, juu nampenda. Nikijua siku itafika ili nikuje ni break virginity ili tuzae. Na hiyo siku ndio hiyo amekataa tena. Amekataa baada ya mimi kutoka US, amekataa tena.
Sasa mpaka una regret ni kama uliacha kazi yako bure huko.
Ai bro, huyu msichana ameniwaste. Ndio kwa sababu nimesema before nichukue any decision niongee na wewe kwanza. Kwa sababu Msafiri, kitu unafanya ndio imefanya nimekuita, nikasema tu discuss. Kunaweza kuwa na ka alternative way kanatumika mahali na mimi sijui. Ndio kwa sababu nimekuita hapa tuongee.
Yeah. So unajua uliniambia unaishi hapa around. Na penye ulitoka kwa nyumba ulimwambia unaenda wapi?
Ah bro, mimi nilitoka niwaambia tu, acha niingie shags kidogo. Naenda ushago. Sijui nitarudi lini. Wakaniambia sawa. Sasa mimi kumbe nia yangu kubwa ilikuwa ni mimi nikutane na wewe ili tuongee hii issue. Kwa sababu mimi hata haingekuwa wewe, sijui ningechukua alternative gani.
So tukiongea issue alafu sasa utamuita ama tunaenda kwa nyumba ama ulikuwa unataka tufanye aje?
Hapana, mimi nataka tutoke hapa na wewe. Ndio kwa sababu nimekuita hapa karibu. Kwangu ni hapa tu karibu. Ndio nimekuita hapa, nataka tutoke na wewe hapa. Tukifika pale bro, mimi nakuaminia. Kazi yako naijua. So nataka unichezee hiyo part venye inatakikana.
Nataka nijue ni nini inaendelea hapa katikati. Kwa sababu mimi sielewi. Mimi sikai huku sana, lakini nampenda. Nataka niende nijue ni nini inaendelea. Kama yuko virgin nijue. Kama ako virgin nijue. Kwa sababu mimi siwezi kuwa mwanaume na sionyeshi wanaume wangu. So hiyo ndio kitu mimi nataka tu sana, ndio kwa sababu nimekuita hapa Msafiree. Twende tutatue hii shida, tuone.
Sawa bro, mimi nakuelewa kabisa.
Yeah.
Na sasa unajua tukirudi huko kwa nyumba, basi usiende na hiyo gari yako juu unajua ukienda na gari yako ataiona.
Na hiyo tuna park tu. Tuna park tu, hata wewe usiende na yako.
Juu na aya, by the way umeniambia si mbali, tutatembea tu.
Ah, ni within tu. Tunatembea tu.
So, ni kama ni surprise, so tutampata kwa nyumba.
Yeah.
Hizi siku za nyumba ulitoka US mmekuwa mkikaa naye kwa nyumba.
Yeah. Nimekuwa tu ya kutu kwa nyumba na masista zake. Hata kia gate niko nayo. Tutapenya tu. Haina haja tuniwapigie ati mkuje mnifungulie gate, hapana. Nataka tu nishtue. Kama wao wanakuwa ndani ya nyumba nijue, ama nikitoka hapo pia wanaenda shughuli zao pia nataka kujua. Ama kama kuna wenye pia wanakuanga ndani ya nyumba mimi pia nataka, yani nataka tu kwetu kama surprise.
Oh.
Yeah.
Sawa. So guys, manze umesikia venye jamaa wetu amesema ako na shida. Umesema unaitwa Charles ndio?
Charles.
Yeah, so Charles amesema ako na shida manze. Ako na bibi alioa na huyu bibi akamwambia ni virgin. So kuna venye amekuwa akimzungusha, so ajilala na yeye for 5 years. Unaelewa? So mpaka mimi nashindwa, mazee hii ni marriage gani bana, unaelewa? So but sasa juu alikuwa anampenda, amekuwa akifuata steps mpaka ameacha kazi yake USA, amekuja Kenya kuishi na yeye ndio at least afanye venye huyu demu alikuwa anamwambia. Unaelewa? Na akasema pia alishindwa kumwacha juu alimintroduce kwa wazazi mpaka wakafanya harusi. Unaelewa? So mambo ni mengi manze, na amesema kwake ni hapa Aroni mahali amejengea huyo bibi yake nyumba mahali wanaishi na yeye ile time atokanga US. Unaelewa? So nataka tuende naye mpaka kwa nyumba tukute huyo bibi yake then tujue nini inaendelea from there, si ndio? Yeah, so make sure umesubscribe, like, comment and share the video.